Mstari wa 54 na tukapata kumalizia mahali pale na mstari wa 61. Wafalme wa Kwanza, kitabu ni Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 8, kuanzia mstari wa 54 ama 54, au kumalizia mahali pale na mstari wa 61, na Mungu atakuwa ameachilia jambo jipya, anga jipya na mbingu jipya katika maisha yako, and your life will never be the same again, katika jina la Yesu Kristo. Nimesema Wafalme wa Kwanza kifungu cha 8, mstari wake wa 54, 54, mpaka mahali pale kifungu cha 61, na Mungu wa mbinguni atakuwa ameachilia anga jipya na mbingu jipya. Haleluya.
Amen.
Hata nisipoeleza ile neno mahali pale inajieleza. Haleluya.
Amen.
Kwa fungua moyo wako, fungua roho yako, na ukapate kufungua mawazo yako, sikie vile Bwana anavyosema katika anga yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake ni vizuri ukapate kusikia sauti ya Bwana.
Amen.
Tumeshasikia sauti za wanadamu lakini zikatuchosha.
Ndio.
Sauti za wanadamu mahali pale tumeshasikia zikatupa, tumekosa matumaini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wengine mahali pale wanatamani kujitoa wewe, wanatamani wakufe. Maanake wamesikia maneno ya mwanadamu mahali pale yakamchosha.
Ndio. Yes.
Haleluya. Ni vizuri mahali pale wapokea sauti ya Mungu, maanake wange inainua.
Amen. Ndio. Amen.
Sauti ya Mungu wange na ambariki. Sauti ya Mungu wange na komboa.
Amen. Amen.
Sauti ya Mungu wange mahali pale nafungua watakatifu wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo fungua roho yako upate kusikia vile Mungu anavyozungumza katika roho yako.
Amen.
Na unaposikia sauti ya Mungu inaenda kwa ajili ya uzima ndani yako.
Amen. Amen.
Inaenda kwa ajili ya amani na baraka, na inaenda kwa ajili ya ushindi wa milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni, akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu akasema, ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Tuielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu.
Ndio.
Na maneno yangu hayo niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake wa Israeli kwa kadri ya haja zao za kila siku.
Ndio.
Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo.
Amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maneno yale ni ya Suleimani mtumishi wa Bwana aliyasema mbele ya madhabahu ya Bwana na kusanyiko la wana wa Israeli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni baada ya Mungu kumpa ushindi wakati alipolijenga nyumba lake na kulikamilisha mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kufanya ile ibada ya dedication ama ile ibada ya utakaso, ibada mahali pale ya kuweka madhabahu ya Bwana wakfu, walipotoa zile sadaka na zile zaka katika madhabahu ya Bwana, katika nyumba la Bwana, Mungu akiwa Mungu ya mbinguni akawatazama na akasikia maombi yao.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo mahali pale akaachilia majibu katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Kwa ajili ya Suleimani mtumishi wake na kwa ajili ya wana wa Israeli.
Amen. Yes.
Hivyo mahali pale akatenda sawasawa na maombi yao. Mungu akatenda sawasawa na nyumba lake mahali pale.
Ndio. Yes.
Hivyo mahali pale akamstarehesha Suleimani na akampa amani katika moyoni mwake.
Ndio.
Akampa ushindi katika ndoa zake, katika sana, katika maombi yake. Na yote mahali pale Suleimani alikuwa akifanya yakawa kifaulu mbele za Bwana.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema wakati Suleimani alipomuomba Bwana katika madhabahu ya Bwana, sasa alipomaliza maombi yake akasimama katikati ya kusanyiko mbele ya madhabahu ya Bwana na akainua mikono yake juu ili akapate kuwabariki wana wa Israeli, ili akapate kuwanenea mema ya Jehova, ili akapate kuwanenea baraka zake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana yake Jehova alikuwa amesema moyoni mwake.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapoomba mbele za madhabahu ya Bwana ama katika nyumba la Bwana, kuna yale mambo Mungu anga anatia moyoni mwako mahali pale, ambayo ni mambo ya na matumaini na baraka zake Mwenyezi Mungu, mambo mahali pale ya kuinua na kujenga na hata kubariki.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake yalikuwa yamejaa katika moyoni mwa Suleimani mahali pale.
Ndio.
Sasa akainua mikono yake mbele ya kusanyiko la Israeli ili akapata kuwabarikisha mbele za Bwana, ili akapata kuwabarikisha mbele za madhabahu ya Bwana, ili akapata kuwabarikisha katika utukufu wa Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu mahali pale akapata kutembea moja na wao. Mungu akapata kuwasaidia katika maishani mwao.
Yes.
Mungu mahali pale akapata kusikia maombi ya ndoa zao.
Ndio. Yes.
Mungu mahali pale akasimama na nyumba na familia zao, ili akapate kuwa msaada, akapate kuwa baraka siku zote za maisha yao mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati Suleimani alipotamka zile baraka mbele ya Waisraeli, Nayo neema ya Bwana ikawashukia Waisraeli.
Yes. Ndio.
Ninasikia mahali pale akitamka matamko ya baraka sana.
Yes.
Tamko mahali pale ya matumaini.
Ndio.
Akiwaambia Waisraeli mahali pale wakapate kuelekeza mioyo yao, wakapate kumwelekezea Bwana.
Ndio.
Dua zao na sala zao mahali pale siku zote za maisha yao.
Yes.
Wakapate kuelekezea Bwana Mungu wa Israeli peke yake.
Ndio.
Maanake ni Mungu aliyetimizia maombi ya watakatifu wake.
Yes.
Ambao ni baba zetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Ndio.
Yote mahali pale alikuwa amewaahidi kana kwamba atabariki nyumba la Yakobo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Suleimani akamwambia Mungu na akaambia Waisraeli mahali pale, Jehova Mungu wa majeshi ameshayatimiza machoni wa Waisraeli.
Ndio.
Hivyo mahali pale amekwisha kuwabariki na amekwisha kuwatetea.
Yes.
Amekwisha mahali pale kuwapa ushindi ya maadui zao.
Ndio.
Akawapa ushindi mahali pale wa kumiliki katika baraka zao.
Yes.
Na katika nchi yao na katika ile mashamba mahali pale.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo akawahimiza Waisraeli wakapate kuelekeza mioyo yao.
Yes.
Wakapata kumwelekea Bwana siku zao za maisha yao.
Ndio.
Wakapata kumtii, wakapata kumwabudu.
Yes.
Wakapata kumtumikia katika haki na kweli.
Ndio.
Naye Bwana mahali pale atawabariki usiku na mchana.
Yes.
Bwana mahali pale atakuwa akiwagusa usiku na hata mchana.
Ndio.
Bwana mahali pale ataana kupanua mipaka yao usiku na hata mchana.
Yes.
Ataana kuwapa ushindi dhidi ya maadui zao.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakipigana zile vita mahali pale wakapata kupokea ushindi.
Ndio.
Naye Bwana akatimiza sawasawa na ombi la Suleimani mtumishi wa Bwana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema naye Mungu akawastarehesha Waisraeli.
Ndio.
Akawapa kustarehe na akawapa amani.
Yes.
Akawapa mahali pale kufurahia katika matunda yao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu siku ya leo mahali pale na akupee kustarehe katika maisha yako.
Amen.
Usije mahali pale ukahangaika na ukateseka na ukasumbuka.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale maadui walikukimbiza. Maadui mahali pale walikuwa wamekuonea.
Ndio. Yes.
Maadui mahali pale wamekuonea usiku na hata mchana.
Ndio.
Siku ya leo mahali pale Mungu akustareheshe moyo wako.
Amen.
Akastareheshe maisha yako. Mungu astareheshe nyumba lako.
Amen. Amen.
Mungu astareheshe kazi ya mikono lako.
Amen.
Mungu mahali pale astareheshe ile biashara yako. Ili ukapate kuwa na faida na ukapate kuwa na baraka.
Amen.
Ili ukapate kuwa na ushindi wake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Ukapate kufaulu, ukapate kufanikiwa.
Amen.
Ukaendelea usiku na hata mchana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na wakati Mungu anapokupa kustarehe katika maishani mwako na kuombea mchana wa siku ya leo, Mungu akaondoa kila vikwazo na pingamizi.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akuondolee njaa na kiangazi. Mungu akapate kuondoa kila ukame.
Yes. Ndio.
Mungu akuondolee kila vita ziko mbele yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili ukapate kupokea ushindi katika maishani mwako na katika nyumba na katika ndoa zako zote unazomuomba Jehova usiku na hata mchana, na kuombea Jehova akapate kuachilia majibu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Mungu akapate kuonekania mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Asije akakuachilia katika mikono ya maadui.
Amen.
Usije mahali pale ukateseka tena.
Amen.
Usije mahali pale ukahangaika tena.
Amen.
Usije mahali pale ukaonewa tena.
Amen.
Usije mahali pale ukaachwa tena.
Amen.
Bali Jehova akapate kutembea na wewe.
Amen.
Jehova asimame pamoja na wewe katika huduma na katika nyumba lako, katika hiyo ndoa yako kuanzia siku ya leo, na kuombea Jehova asimame na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Jehova akapate kutembea na wewe.
Amen.
Jehova mahali pale akuonyeshe uso wako ambao ni uso wa baraka na uso wa amani.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hivyo akawahimiza Waisraeli mahali pale wakapate kuwa roho ya kutii, wakapate kuwa na roho ya kunyenyekea, wakapate kuwa roho mahali pale ya kumheshimu Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Naye Jehova mahali pale atawabariki usiku na hata mchana. Na kuombea siku ya leo roho ya kutii ingie ndani yako, roho ya kunyenyekea ingie ndani yako, roho ya amani ikapate kuingia ndani yako, roho ya kumtumikia Bwana kwa haki na kweli ikapate kuingia ndani yako, roho ya kumwabudu Bwana katika Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na kuombea mchana wa siku ya leo ikaingia katika moyoni mwako, ikaingia katika rohoni mwako, ili Bwana akubariki na akuinue, ili Bwana akubariki na akusaidie, Bwana akubariki na akutetee, Bwana akubariki na akagusa maisha yako, Bwana akapate kuligusa nyumba lako, Bwana akapate kuligusa kazi na mikono lako, ukapate kutengeneza faida, ukapate kufaulu siku zote za maisha yako.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi mahali pale anoti Daudi Suleimani akawahimiza wana wa Israeli wakapate kuishi kwa umoja na upendo.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakapate kutembea katika utakatifu mbele za Bwana wanapo katika nyumba la Bwana mahali pale, wakapate kudumisha utakatifu ndani yao, maanake Jehova naye ni Mungu aliye mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Wakapate kukaa mbali na dhambi.
Amen.
Haleluya. Na kuombea siku ya leo mahali pale ukapate kupokea neema na kibali, ukapate kushinda dhambi na mauti.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake dhambi ndizo zinazotutenganisha na uso wa Bwana.
Ndio.
Dhambi ndizo zinazofanya utukufu wa Bwana ukapate kuondoka.
Yes.
Lakini wakati unapodumisha utakatifu, wakati unapotembea katika haki ya Bwana, wakati unapotembea katika njia za Bwana, katika sheria na katika sauti ya Bwana, haki ya Bwana mahali pale itaonekana ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Naye Mungu mahali pale atakukuza katikati ya mataifa, atakupea uwezo mahali pale ya kuyamiliki, atakupea uwezo mahali pale ya kuyatawala.
Amen. Amen.
Na kuambia wakati wa siku ya Sunday mahali pale mataifa ni yale mambo mabaya inayokupa maisha yako.
Amen.
Mungu atakupa uwezo mahali pale ya kuyatawala usiku na hata mchana, maanake haki ya Bwana itaonekana juu yako.
Ndio. Amen. Amen.
Aliambia Musa na Waisraeli mahali pale.
Mkataka watii sauti yangu, nitawainua juu ya mataifa yote ya dunia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mahali pale amesema ukimwabudu Bwana kwa haki na kweli na kulitii na kulitegemea sauti lake na kwenda katika njia za Bwana siku zote za maisha yako pamoja na nyumba lako na watoto wako, haki yake itashuka ndani yako, haki ikatoka katika nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Na mahali pale Mungu atakupa mahali pale kustawi na kunawiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Na kuombea mchana wa siku ya leo, neema ya Bwana ikae ndani yako, ukapata katika anga ya utakatifu, katika anga mahali pale kumpenda Mungu, katika anga ya kumtafuta Jehova, katika anga mahali pale kumtumikia Bwana pamoja na mali na nyumba lako.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Joshua akamwambia wana wa Israeli, mimi na nyumba langu nitamtumikia Mwenyezi Mungu aliyetutoa kule katika nchi ya Misri tulipokuwa mahali pale katika utumwa wa Farao.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akatuokoa kwa mikono ya watesi na watumwa mahali pale, na akatupandisha katika nchi ya baraka, katika nchi ya ahadi.
Ndio. Amen.
Joshua akasema, mimi na nyumba langu nitamtumikia Bwana. Na hivyo akawaambia wana wa Israeli, mkiamua mtumikia Bwana mpaka mahali pale mkapate kuondoa dhambi mbele yenu, mkapate kuondoa miungu ya kigeni, mkapate kuondoa mahali pale masaroebi, shetani ashindwe, ili mahali pale mkapate kuabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ashinde milele. Amen.
Maana huwezi linganisha Mungu wa Israeli na miungu ya wachawi na miungu ya wanganga na miungu ya dhambi.
Ndio.
Mungu anahitaji mwabudu peke yake katika roho na katika kweli, katika mahali pale utakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo akawaambia wakapate kuelekeza mioyo yao yote kwa Bwana, naye Bwana mahali pale atawakuza, Bwana mahali pale atawabariki.
Amen. Ndio. Yes.
Naomba siku ya leo mahali pale mwabudu Jehova, umwabudu na moyo safi na roho safi, ili naye Mungu mahali pale akubariki, Mungu mahali pale akutetee, Mungu akapata kupigania maishani mwako, na akapigania nyumba lako, na akapigania huduma lako, na akapigania watoto wako.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Mungu apiganie kazi la mikono lako, Mungu apiganie biashara yako, na kila maombi na kila ndoa namuomba katika madhabahu yake matakatifu.
Amen. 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 Ndio.
Jehova akapate kuachilia majabu jibu lake, ama akapate kuachilia jawabu lake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akapate kutenda sawasawa na moyo wako. Hivyo Daudi akamwambia Suleimani mtoto wake mahali pale.
Amen. Ndio.
Unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza kifungu cha 28 mstari wa 9 mahali pale.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Suleimani, utakapokwenda mbele za Mungu wangu na moyo wako wote bila kugawanya roho yako, vile Mungu alivyokuwa moja na mimi akanibariki na akanitumia, hivyo ndivyo atakavyokuwa moja na wewe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Atakubariki na atakutumia na atakuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu anahitaji mwabudu na moyo mmoja. Mungu anahitaji ukapata mwabudu na roho moja, bila kugawanya mawazo yako, bila kugawanya roho yako mahali pale, nao utamuona Jehova, atakuwa ni Mungu wako, ataachilia baraka zake, ataachilia amani yake, ataachilia kibali chake, ataachilia uwezo wake, ili ukapate kufaulu na ukapate kustawi na ukapate kuenea pembe zote ina katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza kifungu cha 28 mstari wa 9 na wa 10.
Nawe Suleimani mwanangu,
Nawe Suleimani mwana wangu, ukapate kumjua Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo wako wote na kwa nia moja ya kumkubali.
umjue Mungu wa baba yako, umtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo,
Maana Jehova utafuta tafuta mioyo na anatambua mawazo yote ya mwanadamu.
huyatambua mawazo yote ya kichwa. Ukimtafuta ataonekana, ukimwacha atakutupa milele.
Utakaomtafuta ataonekana, ukimwacha naye atakuacha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya ni maneno ya Daudi mtumishi wa Bwana aliyezungumza na mtoto wake Suleimani. Na niyo Suleimani siku ya leo mahali pale anashukuru Mungu, manake Mungu amemfanikisha kwa kujenga nyumba lake na kumpa utawala na ufalme katika nchi ya Israeli.
Ndio. Ndio. Yes.
Maandiko inasema hakuna mtu alikuwa tajiri kama Suleimani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Katikati ya mataifa yote na nchi yote tangu sasa hata wakati wa kale, hakuna mfalme alikuwa tajiri kama Suleimani.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Suleimani mahali pale alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe.
Ndio. Yes.
Unaposoma hiyo Kumbukumbu la hiyo kitabu tumesoma chapter 1. Hapo tu hiyo tumesoma hiyo Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza chapter 1. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema katika hii mstari wa 8 hiyo kifungu cha kwanza, Mungu akambariki Suleimani.
Ndio.
Na hapa kwa na mtu mwingine alikuwa na baraka kama zile ya Suleimani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Katika nchi ya Israeli mpaka siku ya leo hakuna mfalme alikuwa na baraka kama amekuwa amebarikiwa kama Suleimani.
Ndio. Amen. Yes.
Maanake alishika maagizo na sheria na neno la baba yake aliyomwagiza akapata kutembea naye.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mahali pale akambariki na Mungu mahali pale akamuonekania na akamtenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Inasema nini mahali pale mstari wa 10 na mpaka 13? Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 1 verse Anzia hapo 7 tu uende mpaka 13.
Usiku
Hapo 13.
Kuanzia
Hapo 7.
Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani.
Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, Omba utakalo nikupe.
akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu,
Suleimani akamwambia Jehova, umempa baba yangu Daudi fadhili kubwa,
na umenimilikisha mimi badala yake,
nao wamefanya nikapata kumiliki ufalme badala ya Daudi baba yangu.
Basi sasa, Ee Mungu, Ee Bwana Mungu, na limyakinikie baba yangu Daudi neno lake,
Basi sasa, Ee Bwana Mungu, uliaminia baba yangu Daudi neno lake,
maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu
maana umekwisha kuniweka wakfu kuwa mtawala ama mfalme juu ya Israeli kama mavumbi ya nchi.
kama mavumbi ya nchi. Basi sasa, nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia
Basi sasa, nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia, kuingia mbele ya watu wako,
kuingia mbele ya watu wako, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako
kwa kuwa ni nani aweza kuwahukumu watu wako hao walio wengi?
hao walio wengi? Naye Mungu akamwambia Suleimani,
Naye Mungu akaambia Suleimani, nataka unisikize vizuri.
Kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako,
Maanake neno hili limetoka moyoni mwako,
wala hukujitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha za wachukiao,
wala hujajitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha ya wanaokuchukia,
wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao.
wala hujitakia maisha marefu, bali umejitakia hekima na maarifa, ili ukapate kuhukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Mpaka 13.
Basi hekima na maarifa umepewa,
Basi hekima na maarifa nimekupa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme
nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala badala yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo.
wote waliokuwa kabla yako, na hata baada yako hakuna mtu yeyote, hata mfalme yeyote atakayekuwa na utajiri kama wewe.
Akaja Suleimani kutoka mahali
Kisha mahali pale. Haleluya.
Amen.
Mpaka siku ya leo hakuna mfalme aliyekuwa tajiri kama Suleimani.
Amen.
Mpaka siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake Suleimani aliomba hekima na maarifa ili akajua kuwahukumu watu wa Mungu.
Amen.
Akajua jinsi ya kutoka na kurudi mahali pale.
Amen.
Na Mungu mahali pale akamjalia hekima Suleimani mtumishi wake.
Amen.
Na akampa kibali na mamlaka mbele ya mataifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akambariki Suleimani na utajiri na mali ya kimataifa.
Amen.
Na akampa mamlaka kutawala na kuhukumu watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo mahali pale Jehova akujalie kupokea hekima na maarifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akubariki na wingi wa mali na utajiri na mashamba na maploti na manyumba.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akupee wingi wa fedha na wingi wa utajiri mahali pale.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika mboma, katika familia na hiyo kijiji mahali pale, kusiwe kwa mtu mwingine mahali pale atakayekuwa tajiri kama wewe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile Mungu mahali pale atakuinua siku ya leo.
Amen.
Vile Mungu atakubariki siku ya leo.
Amen.
Vile Mungu atakutendea siku ya leo.
Amen.
Vile Mungu atakupigania siku ya leo.
Amen.
Mungu na akupigania vita zote.
Amen.
Vile alivyopigania Sulemani mtumishi wa Bwana.
Amen.
Na akampa kustarehe na akampa hekima na maarifa.
Amen.
Na akampa baraka mahali pale.
Amen.
Mungu na akupe hela, hekima na maarifa.
Amen.
Na akustarehesha mbele ya maadui zako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wote mahali pale walikuwa na chuki na maisha yako.
Ndio.
Waliokuwa na chuki na nyumba lako.
Yes.
Waliokuwa na chuki na kazi ya mikono lako.
Ndio.
Mungu akustareheshe mbele zao.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ukapate kupokea amani, ukapate kupokea ushindi.
Amen.
Ukapokea kufaulu, ukapokea kufanikiwa.
Amen.
Ukapokea mahali pale neema ya Bwana.
Amen.
Ikuendee siku zote za maisha yako.
Amen.
Mungu akuondolee kila mapito magumu.
Ndio.
Mungu aondoe kila jambo na kila ukame na utasa.
Amen.
Mungu akapate kuondoa mahangaiko.
Amen.
Mungu aondoe milima mbele yako.
Amen.
Mungu akapate kuangusha kila maukuta.
Amen.
Walikuwa na jambo zuia maisha yako.
Amen.
Ukapata kuporomoka mbele yako.
Amen.
Ukapata kupokea upenyo na kufaulu.
Amen.
Na kustawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Suleimani mahali pale akainua mikono yake mbele ya Waisraeli.
Ndio.
Ili akapate kuwabariki Waisraeli.
Yes.
Maanake Mungu alikuwa amekwisha kubariki Suleimani.
Ndio.
Nilikwambia kama una baraka you can't bless. You need to be blessed so that you can bless your people.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na nikakwambia mahali pale Mungu ameshanibariki mimi.
Amen.
Bado niko na uwezo wa kubariki maisha yako.
Amen.
Ndio sababu mimi ni kuhani, ni nabii na mimi ni mtume.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So nikwambia umeshabarikiwa na naenda kubarikiwa.
Amen.
Nikwambia pokea uponyaji na pokea uponyaji.
Amen.
Nikwambia funguliwa na funguliwa.
Amen.
Nikwambia mahali pale ukainuliwa ukapata kuinuliwa.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Maanake hiyo neno iko ndani yangu.
Amen.
Akamwambia Suleimani, nimekupa hii hekima na maarifa.
Amen.
Ili ukapate kuwa na uwezo wa kuwahukumu watu wangu.
Amen.
Unapotoka na unaporudi mahali pale.
Amen.
Na nimekupa baraka zote za dunia.
Amen.
Utajiri na mali na mashamba na magari.
Amen.
Nimekupa Falme zote mahali pale.
Amen.
Na hakuna atakayekuwa tajiri kama wewe duniani. Aidha walikuwa mbele yako ama atakakuja nyuma lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa sasa Suleimani ako na uwezo wa kubariki ile taifa.
Amen.
Suleimani ako na uwezo wa kubariki ile nyumba.
Amen.
Suleimani mahali pale ako na uwezo wa kunenea mema ya Bwana.
Amen.
Yakapate kutendeka na kutimia.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu na akupee neema ya maombi.
Amen.
Mungu na akupee neema ya kutembea katika njia zake.
Amen.
Ukatembea katika haki ya Bwana.
Amen.
Moyo wako mahali pale ukamwelekee Jehova.
Amen.
Mawazo yako mahali pale ukamwelekee Jehova.
Amen.
Usije mahali pale ukagawanya mawazo yako.
Ndio.
Naye Mungu mahali pale akubariki.
Amen.
Mungu mahali pale aguse jina lako.
Amen.
Mungu aguse nyumba lako mahali pale.
Amen.
Mungu akapate kuligusa kazi na mikono lako.
Amen.
Ile kazi ikapate kuwa na faida.
Amen.
Ile kazi ikapate kupanuka.
Amen.
Ile kazi ikapate kunawiri.
Amen.
Ile ikapate kuinuka na kuendelea.
Amen.
Na mipaka yako Jehova akapate kuipanua.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Mungu akuondolee jangwa na kiangazi.
Amen.
Akaondoe kila ukame mbele yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akuondolee umaskini na ufukara.
Amen.
Bwana akaondoe magonjwa katika nyumba lako.
Amen.
Bwana akapate kuondoa kila tauni.
Amen.
Mungu akuondolee roho ya kukosa kazi.
Amen.
Roho ya kukosa baraka mahali pale akapate kuondoka.
Amen.
Mungu akupie na kibali tena na utukufu wake.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na kuombea Jehova amimine mafuta mapya juu yako.
Amen.
Amimine mafuta ya kifalme juu yako.
Amen.
Mafuta ya kitajiri kawa juu yako.
Amen.
Mafuta mahali pale ya kutenda miujiza.
Ndio.
Mafuta ya kunena katika maishani mwako.
Yes.
Mungu mahali pale na kubariki na kuanzia siku ya leo.
Amen.
Ukapate kuwa mtu mkubwa.
Amen.
Ukapate kuwa mtajiri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapate kuwa mchungaji mkubwa.
Amen.
Asante Bwana Majeza.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hivyo Suleimani akamalizia na kusema mstari wa 64 mahali pale.
Ndio.
Kwenye hiyo Wafalme wa Kwanza kifungu cha 8 na mstari wa 61. 61 mahali pale akamalizia na kuambia nini?
Mioyo yenu na iwe kamili
Sasa Suleimani akaambia Waisraeli, mioyo yenu na iwe kamili mbele za Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo mpaka siku ya leo.
kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
That is my prayer siku ya leo.
Ndio.
Roho yako yote ukapata kumwelekezea Bwana.
Ndio.
Na ukapata kuwa na uwezo wa kushika maagizo lake.
Amen.
Ukapata kushika sheria zake.
Amen.
Ukapata kutembea katika torati ya Bwana mpaka siku ya leo.
Amen. Amen.
Naye Bwana akapata kudumisha agano lako na wewe.
Amen.
Ya kwamba ni pale hata kuachilia.
Amen.
Atakubariki mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia siku ya Sunday hapo ndipo tunapokosea. Tunapokosa kutii sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
You can pray and pray and pray and you lack the blessing. You can pray with the tongues but you are not blessed. You can pray mahali pale na kufunga na kula na kunywa mahali pale, lakini hauna baraka.
Ndio. Ndio. Yes.
Maanake umekosa roho ya kutii ndani yako.
Ndio.
Umekosa roho ya kunyenyekea ndani yako.
Yes.
Maanake aliwaambia Waisraeli, itakuwa mtakapotii sauti yangu na kushika sheria zangu na amri zangu, ndipo hizi baraka zitakapoandamana pamoja na nyinyi.
Ndio. Yes. Amen.
Mtabarikiwa mijini na kule mashambani.
Ndio.
Mtabarikiwa mnapotoka mnaporudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Watu wa mataifa watawaita wenye heri.
Amen.
Na kuombea siku ya leo, pokea roho ya kutii ndani yako.
Ndio. Amen.
Pokea roho ya kunyenyekea ndani yako.
Amen.
Pokea roho ya kufuata maagizo la Bwana.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Suleimani amesema mpaka siku ya leo. Si wakati wa Suleimani peke yake.
Ndio. Yes.
Amesema mpaka siku ya leo tukapate kuwa roho ya kutii na kunyenyekea.
Ndio. Amen.
Tukapate kuwa roho ya kutembea katika maagizo ya Bwana na katika sheria za Bwana na katika torati ya Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Mkapate kuwa na kutetemeka ndani yenu.
Amen.
Mkapate kuwa na kuvunjika ndani yenu mnapotembea mbele za Bwana.
Amen.
Mungu hahitaji watu wa kiburi.
Ndio.
Mungu hahitaji watu wa masengenyo.
Ndio. Yes.
Mungu hahitaji watu mahali pale wa kujiinua.
Ndio.
Mungu anahitaji watu wa kunyenyekea.
Yes.
Mungu anahitaji watu wa kushuka chini, watu wa kutii sauti yake, watu mahali pale wa kubondeka mbele yake, ili akapate kuwajenga tena, ili akapate kuinua tena, ili akapate kuwabariki tena, ili akapate kuwasaidia tena, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu na akupee roho ya kubondeka.
Amen.
Daudi aliyemwambia Mungu, niombee roho ya kubondeka, roho ya kushuka chini na kunyenyekea, roho ya kutii mahali pale.
Ndio. Amen.
Na akamwambia Jehova, usikubali roho wako akaondoke ndani yangu.
Amen. Amen.
Naomba roho wako Mtakatifu adumu ndani yangu, maana ukiniondokea maadui wataniua, maadui mahali pale wataniangamiza, maadui mahali pale waniondoa katika nchi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa akaambia Jehova, nakuomba jambo moja, usije mahali pale wakubali roho wako Mtakatifu akaniondokea.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu mahali pale akae ndani yangu, ili nikastawi na kuenea na kupanuka katika mipaka yangu, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
That is my prayer siku ya leo.
Amen. Yes.
Mungu na akuumbie moyo mpya, akuumbie moyo wa kutii, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka, moyo wa kushuka chini, moyo wa kushika maagizo lake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa, ili ukapate kutembea na baraka za Bwana na ukapate kutembea na amani ya Bwana.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hiyo ni Zaburi ya I think 90 ama 92.
51, 51.
Eh?
Na Zaburi 51, nisomee mistari mitatu ya mwisho. Ni 14 13. Niombe mstari wa 4 na 5 na 10 to hapo chini.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Mungu uniumbie moyo safi na ukafanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako,
Usije ukanitenga na uso wako,
wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
bali Roho wako Mtakatifu asije akaondoka ndani yangu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
May God give you a new heart.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu na akupee moyo mpya.
Amen.
Mungu na akupe Roho yake Mtakatifu akapata kukaa ndani yako ili ukapate kuwa na hekima na maarifa unapokaa na watumishi wa Bwana, unapokaa na wateule, unapokaa mahali pana watu wa familia.
Amen. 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 Amen.
Mungu akujalie hekima na akujalie maarifa ili akapata kugusa maisha yako na akapata kugusa huduma lako, ikapata kuinuka na ikapata kunawiri.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
That is the prayer ndani ya Sulemani aliomba.
Amen.
Aliambia Sulemani, umeshabariki Daudi mtumishi wangu, na maneno yote uliyomtamkia mahali pale umeshayatimiza.
Ndio. Ndio.
Maana umeshanitawaza kuwa mfalme juu ya Israeli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nami nakuomba unipe hekima na maarifa, nikapate kuwa na uwezo wa kuwahukumu watu wangu ulioniamini, nikapate kuwatawala.
Ndio. Yes. Ndio.
That is the prayer na kuombea siku ya leo.
Yes.
Ila wewe ni kiongozi, yani mchungaji, Mungu akupe hekima, akupe maarifa, ili ukapata kujua njia ya kukaa na watu wake na kuwaongoza watu wake na kuwaelekeza watu wake katika njia ya haki na kweli, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Roho Mtakatifu wa Jehova akae ndani yako.
Amen.
Haleluya. Ili akupe uzima na akupe haki na akupe amani na akupe baraka za Bwana ambazo ni baraka za kudumu milele na milele.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, hiyo neno nimetabiri ikapate kuingia ndani yako, ikapate kuwa msaada wako.
Amen.
I was being given that mfano wa mpanzi alipoenda kupanda mbegu zake.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akasema kuna zile zilianguka katikati ya njia mahali pale, watu wakanyanga na ndege angani wakala.
Ndio. Yes.
Akawa akasema ni wale wanasikia neno la Bwana, lakini kwa madakika machache mahali pale ibilisi anakuja anayatoa.
Ndio. Yes.
Mahali pale ile neno haiwasaidii wala mahali pale haiwajengi.
Ndio.
Wanatoka mahali pale vile walivyoingia katika nyumba la Bwana.
Yes.
Na kuombea siku hiyo mbegu siku ya leo.
Ndio.
Sasa pesa sifa.
Amen.
Akawaambia mahali pale kuna mbegu nyingine ilianguka katikati ya miiba.
Ndio.
Wakati ilipomea mahali pale ile miiba ikaisonga.
Yes.
Hivyo Yesu akawaambia mahali pale ni ile mbegu ilianguka ndani ya mioyo ya wateule.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakalichukua na wakaenda. Lakini walipoenda wakaingia katika shughuli za dunia.
Yes. Ndio. Yes.
Anasa mahali pale zikawasonga.
Ndio.
Wakauliza wakule nini, wakunywe nini mahali pale.
Yes.
Wataelekea namna gani mahali pale?
Ndio.
Mambo ya dunia yakawasonga mahali pale, ile mbegu haikuwa na mazao, haikuwa na matunda mahali pale, ikaanguka hivyo ikaisha hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Akawaambia wengine mahali pale ni ile mbegu ilianguka katikati ya miamba ama katikati ya mawe mahali pale.
Ndio. Yes.
Ikamea, lakini mahali pale haikuwa na ile mizizi mahali pale haingeweza kukomaa ama kuwa na matunda mazao mahali pale.
Ndio. Yes.
Hivyo akawaambia ni wale wanaosikia neno lake Mwenyezi Mungu wanalichukua mahali pale kwa furaha, lakini wakati majaribu inapoinuka mahali pale wanaliacha, wanaenda kwa waganga na wachawi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ile neno mahali pale haikuzaa matunda. Na akapeana mfano wa mbegu ya nne, akasema ni ile ilianguka katika rutuba iliyo nzuri, mchanga mahali pale ulio mzuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Akawaambia ni mioyo ya watakatifu na wateule iliyo tayari kupokea ile neno mahali pale, iliyo tayari kuvumilia mbele za Bwana, iliyo tayari mahali pale kukaa katika maombi.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ila ni wakati wa mangumu, wakati wa vita, wakati wameachwa, wakati mahali pale wameonewa, wamedhihakiwa, wakati mahali pale kuna njaa na hakuna njaa, wakati mahali pale kuna pesa na hakuna pesa, wakati mahali pale wameoleka na hawajaoleka, wakati kuna magonjwa na hakuna magonjwa mahali pale, walimvumilia katika madhabahu ya Bwana, wakamvumilia katika nyumba la Bwana mahali pale, ile mbegu mahali pale ikakua, ile mbegu mahali pale ikawa na mazao na ikawa na matunda mahali pale, na ikampa mwenye kupanda mara 30 kwa 30, mara 60 kwa 60, mara 100 juu ya 100 mahali pale, na mwenye kupanda akalifurahia ile mbegu mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuombea siku ya leo roho yako ipate kuwa ni hiyo mfano wa nne, maana ni mbegu njema ilianguka katika rutuba nzuri, ili neno likapate kusaidia, likapate kuwa taa yako, likapate kuwa uzima wako, likapate kuwa baraka yako, likapate kuwa nguvu zako, likapate kuwa uwezo wako, likapate kuwa njia yako siku zote za maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Sulemani akasema mpaka siku ya leo.
Amen.
Haleluya. Ambia mwenzako mpaka siku ya leo.
Amen. Mpaka siku ya leo, hilo neno usiliache, likapate kukuongoza, likapate kukuangazia, likakujenge, likakufariji, likakutie nguvu, likakuinue, likakupigania vita zote dhidi ya maadui zako.
Hiyo neno usiliache, likapata kukuongoza, likapata kukuangazia, likakujenge, likakufariji, likakutie nguvu, likakuinue, likakupiganie vita zote dhidi ya maadui zako. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ndio alikuwa anamaanisha akiwaambia mioyo yenu ikapata kumwelekea Bwana.
Bwana.
Peke yake na kuwa na nia moja, kuwa na mawazo moja.
Amen.
Usikuwe na kugawanya mawazo. Ati naweza sana kujaribu kwa fulani.
Amen.
Hapo naona nimekaa sana sibarikiwi.
Ndio. Yes.
Nimeona nimekaa sana sipatiki kazi. Nimeona nimekaa sana sioleki.
Ndio. Yes.
Nimeona nimekaa sana sipati watoto.
Ndio.
Nimeona nimekaa sana mahali pale sipati shamba ya kujenga.
Yes.
Shetani ashinde. Unasema nitaanza kujaribu mahali pengine.
Ashinde milele. Yes.
Nione kana kama mahali pale nitafanikiwa.
Ndio.
Sulemani amewaambia kuwe na nia moja, roho moja.
Yes.
Usije mahali pale ukagawanya mawazo yako.
Ndio.
Naye Mungu atakuja mahali pale akubariki. Na akapata kuligusa jina lako.
Yes.
Na akapata kuligusa maisha yako.
Ndio. Yes.
Juu ya mataifa yote ya ulimwengu.
Ndio.
Tangu sasa na hata milele na milele. Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme.